Wanajeshi watatu wa kike wa nchini Ivory Coast wamewasili nchini kwao mwishoni mwa wiki baada ya kuzuiliwa kwa takribani miezi 2 nchini Mali. Wengine 46 ambao wako gerezani katika kesi ambayo imeongeza mvutano kati ya majirani hao wa Afrika Magharibi. Waziri wa mambo ya nje wa Togo, Robert Dussey, ambaye nchi yake imekuwa mpatanishi wa mazungumzo kutokana na mzozo huo, amesema wanawake hao watatu waliachiliwa kama ishara ya kibinadamu na kiongozi wa Mali, Colonel Assimi Goita. "Tuna huzuni kwa sababu marafiki zetu bado wako huko na tunatarajia kujumuika nao hivi karibuni," alisema mmoja wa wanajeshi hao sita, Bamba, ambaye aliachiwa huru pamoja na Awa Bakayoko na Baudol Adele Biludu. Wanajeshi hao wa Ivory Coast walitumwa Mali mwezi Julai kufanya kazi katika Sahel Aviation Service, kampuni binafsi iliyopewa kandarasi ya Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, serikali ya Mali ilisema inawachukulia raia hao wa Ivory Coast kuwa mamluki kwa sababu hawakuajiriwa moja kwa moja na tume ya Umoja wa Mataifa na kuwafungulia mashtaka ya uhujumu usalama wa taifa. Mamlaka ya Mali imesema kampuni hiyo ya usafiri wa anga inapaswa kuanzia sasa kukabidhi masuala ya usalama wake kwa vikosi vya ulinzi na usalama vya Mali.